Tumefika bwana mpaka kwenye jumba la bilioni 1.5 la Mwijaku kuona namna ambavyo anaishi kwenye maisha ya ubachela bwana. DC anatuletea bwana kumbukizi ya
Nikiangalia picha hizi roho inaniuma sana mdogo wangu. Kuziangalia sasa hivi nimebaki maisha, nimebakiwa na album tu.
kumbukizi bwana ya harusi. Umebakiwa na album DC.
Nimebakiwa na album ndugu yangu, umeona? Hizi picha za kumbukumbu ya harusi yetu.
Kumbukumbu ya harusi.
Hii ilikuwa mnaita send off. Ilikuwa send off yake.
Tari.
Unaona? Ilikuwa send off yake, marafiki zake wamekaa wanakula, wanafurahi, wakwe zangu, alikuwa binti mdogo kabisa nilimuoa.
Binti mdogo kabisa huyu.
Alikuwa binti mdogo kabisa. Hapa yuko na mama yake. Unaona? Nimebakiwa na kumbukumbu sasa hivi mdogo wangu.
Umebakiwa na kumbukumbu.
Roho inaniuma, nimebakiwa na kumbukumbu. Picha za mwisho hapa tumepiga mimi na yeye maskini. Hapa nipo na marafiki zangu, umeona hapa. Roho inaniuma, nimebakiwa na picha hapa, kaja kunifuata kwenye meza yangu. Nimebakiwa na picha mdogo wangu.
Umebakiwa na picha.
Lakini inshallah naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Ni kwamba ameshindwa kabisa kukuelewa Aris na kukusamehe.
Sijajua nini kinaendelea kwa sababu sasa hivi kidogo simu anapokea.
Yeah.
Mfano kama jana alikuwa anafanya transit, anatokea Paris anakuja huku kufanya transit nchi gani, akamwambia nipo nafanya transit nikiland Tanzania nitakupigia. Ndio maana umeona asubuhi leo sijatoka. Mapinduzi Day sijatoka, you never know. Anaweza akani surprise akaja.
Kwa hiyo kuna matumaini kidogo, simu zinapokelewa.
Kwa yes, kidogo matumaini hapo, simu anapokea. Aliniuliza tu vipi mtoto ameshaenda shule, nikamwambia ameshaenda.
Ameshaenda.
Akaniuliza vitu vidogo vidogo kama ameshaenda, okay, mmejipangaje? Nikawa nimemueleza 1 2 3 4 5 6 vizuri. Kwa hiyo mambo mazuri.
Kumbe lolote linaweza kutokea.
Sasa inawezekana kapokea kwa sababu mtoto wake alikuwa anatakiwa kwenda shule.
Kwenda shule.
Huenda akijua kashaenda akandelete.
Akakata.
Kwa ndo nipo hapa nakaa na otea otea, unaweza kusikia ngogo mlinzi mbona kila saa nimwambia yote anakuja nipigie simu.
Nipigie simu.
Kwa kama ni yeye ni gari gari kuanzia hapa mpaka kule.
Hatari.
Nimebakiwa na album tu, roho inauma mdogo wangu.
Hatari.
Maisha ya albamu haya.
Maisha ya albamu haya. Kumbukizi.
Nimebaki na kumbukizi ndugu yangu, nimebaki na kumbukizi hapa, naona marafiki zake aliosoma nao.
Nao.
Walihudhuria send off yake, wakwe maskini.
Unaona wakwe.
Picha hii ndio inaniliza marafiki zangu, umeona hawa one of the best friend.
Marafiki.
Huyu anaitwa Omar Madu, huyu anaitwa Azizi Nyumba, huyu Salum Hussein, huyu Omar Madusi, huyu shemeji yangu mimi, ndo marafiki zangu hawa watatu hawa. Omar Madusi, Salum Hussein na Azizi Nyumba. Walikuwa bega kwa bega na mimi. Na tulikula ndugu yangu.
Hapo, hatari sana.
Alice, come back mama, come back, come back.
Pole. Pole DC.
Album nimezitafuta, nilikuwa sizioni, sasa hivi nimezitafuta, nimeziona, naanza kuziangalia.
Umeziona.
Nakumbukia matukio yangu ya nyuma. Kiukweli nisikufiche, mimi niwaambie wanaume wenzangu, tusichukulie masiara. Ukiwa na mwanamke usimchukulie poa, uwepo wake usichukulie poa.
Mchukulie
Uwepo wa mwanamke ndani ya nyumba ni muhimu sana.
muhimu sana.
Kuna muda tunachukulia poa uwepo wa mwanamke, unasema huyu yupo hataondoka, lakini mwanamke akisema it's over, imagine Alice ameacha kila kitu na pesa nilizokuwa nazo, ameamua kusema I'm going to start from zero.
Imeisha. Gorofa, magari zaidi ya matano.
Imagine
Kuna kitu umejifunza sana.
nikienda kufuata biashara, saizi anarudi zake kufanya biashara, anaacha kila kitu. Kuna kitu nimejifunza, nimekuja kugundua fedha, mali, watoto si lolote kwa mwanamke.
Sio.
Mke anahitaji faithful, uaminifu wako, uaminifu wako, uaminifu.
Hicho ndicho ulichokikumbuka.
Na niwaambie wanaume wenzangu ambao mna michepuko, usiombe siku mke wako akagundua michepuko, utalia, utasaga mawe. Tazama mimi nyumba kama kaburi sasa hivi, jumba kubwa sasa hivi nawaza. Si umeona umekuja hapa na set TV huko, naona najisikia vibaya kukaa huko.
Kukaa chumba cha vijana
Ndio maana nimeamua kuja huko kwa wafanyakazi wangu, vijana wangu, ndio nataka ni set TV, ndio naangalia mpira pamoja. Kwa sababu zamani kwa nikaa pale nakaa na mke wangu, sina company.
pata kampani. Kwa hiyo unachokipitia Brother Mwijaku, lakini pia jirani yako bwana Mama Jessica ni moja kati ya mtu ambaye ni tuseme ni kama faraja, ni faraja.
Faraja, ndio faraja yangu Mama Jessica.
Tunaona namna ambavyo mnarekodi, ndio anazungumza, anaonyesha kabisa ana upendo na
Mama Jessica faraja yangu kubwa sana. Yes. Mama Jessica ananipenda sana. Moja kati ya watu ambao wananipaga company, labda bwana umekula, asubuhi ananiletea chapati, marage, chai, kula jirani, mambo ya kawaida tu, vumilia. Hujui Mungu amekupangia nini. Ndio maana nikasema kwa wema wa Mama Jessica na familia yake. Hana kitu lakini anathamini kidogo alichokuwa nacho. Na mimi nikasema basi kupitia kampuni Mama Silent Ocean nivunje kile kibanda chake nimtengenezee kwa upendo.
Silent Ocean. Mtengeneze. Kumbe sio vile vitu tu ulivyomkabidhi kikangio kile.
Sio vitu na bomoa ile banda lake na lijenga banda la kisasa.
Sasa
Yes, nimwambia amtafute mkandarasi, amtafute mtu anayejua kujenga, akishampata anambie, nampa gharama, anambomolea, anamtengenezea.
support ya Silent Ocean.
Yes, kupitia Silent Ocean nikasema hapana, wacha nimsikize, ananifaa, akufae kwa dhiki ndio rafiki.
Ndio rafiki.
Ananifaa kwa dhiki Mama Jessica, kipindi hichi nahitaji mtu wa kuongea naye, kucheka naye. Umeona sasa nimemuita Stani aje.
Stan anaishi nyumba ya hovyo huko. Kwa hiyo nimwambia njoo japo gorofani hapa utembee tembee. Unajua moja kati ya watu ambao bado hawajajipata Stan.
Yes. Stand back.
Japo anavimba mbele za watu, lakini chumba anacholala Stan anaona hadi mtungi wa gesi.
Anaona hadi mtu
Mtungi wa gesi, laba, fulana. Umeshapata eh? Hadi pazia lake analiona linavyopepea hivi.
ana
Sasa ukiona unalala vitu vyako vyote unaviona bado hujajipata, ndio Stan maisha anapitia yeye.
bado hujajipata
Lakini ukutane Stan barabarani unamwonaje? Anavimba.
Anavimba na
Unajiuliza huna maisha, unavimba nini? Anadaiwa. Kuna mwanamke mmoja yuko Kiluvya anamdai milioni 15. Kuna mwanamke mmoja yupo hapo Kibada anamdai shilingi milioni 10. Jumla milioni 25 anadaiwa. Benki ana shilingi 7,500.
si matatizo.
Ndio comedian wa mwisho wa hovyo ni yeye.
Hatari sana.
Atatoa wapi hiyo hela? Ndio alimwambia njoo hapo ujifiche, maana wakiwa wanaenda pale kwenye chumba chake wanamsumbua. Kwa hiyo nimwambia aje hapa ajifiche.
Ajifiche. Kodi wajue kwamba yupo hapa. Mama Jessica bwana ni jirani yako mwema sana na pengine una majirani wengi sana. Lakini Mama Jessica mmetoka kuwa na chemistry, mkiongea mnaelewana na watu pia wamepokea kwa ukubwa sana. Baada ya kuona comments za watu wakitaka pia umboreshee Mama Jessica sehemu yake ya biashara na nini, comments zilikuwa ni nyingi, mzee wangu mkeka umechakaa.
Kwanza nikwambie kwa nini nimekuwa karibu na Mama Jessica. Oktoba 29 Mama Jessica alikubali kusimama getini kwangu kuilinda nyumba yangu wakati mimi sipo ndani ya nchi. Ni watu wachache sana. Alikuwa anasema huyu mtu ni mwema, sivyo mnavyofikiria. Mama Jessica alisimama hapa.
Getini.
Alisema jirani nipo nje, jirani usio na wasiwasi. Nitapambana, nikishindwa Mungu jua amepanga. Alikuwa analala hapa na watoto wake wale. Mpaka anamwambia askari wangu mruhusuni hata akae kwa ndani hapa. Akawa anakaa kwa ndani hapa.
Akae kwenye chumba.
Yeye kama Mama Jessica, yeye anajua amefanya kitu kidogo, lakini kwangu amefanya kitu kikubwa sana.
Amefanya kitu kikubwa.
Alikuwa anahangaika, ananipa taarifa, bwana leo pameamka salama, nyumba yako haina shida. Leo pameamka salama, nyumba yako haina shida. Yeye ndo anawasiliana na mimi nikiwa China.
Anasema jirani.
Jirani kumbuka. Ambapo angeweza kutumia vocha yake akafanya mambo yake, lakini anatumia kunitaarifu mimi. Kwa hiyo nimeona ni mtu mwema, ni cha kikubwa cha kukifanya ni kumfanya ndugu. Sasa hivi Mama Jessica ni kama ndugu. Lakini pia nimependa Watanzania walivyokuwa na comment, maana nilikuwa na rekodi naye, najaribu nimpe maisha Mama Jessica na msimamo wake. Mwijaku hata kama wewe ni star wewe una riziki, lakini mimi riziki yangu ni hii. Kwa hiyo mimi nimeamua kujitoa. Mama Jessica nitahakikisha kwanza nitampa training ya mapishi, lakini nitapambana kadri ya uwezo wangu aweze kupiga hatua na familia yake.
Sema ndo influencer pekee sasa hivi uliyebaki.
Sema mwenye hela ambaye naishi.
Influencer mwenye hela ambaye unaishi.
Ambaye naishi.
Sio muda unahamia Mbweni.
Hivi hapo ukisikia nilikuwa napiga piga simu Mbweni, eh? Si ulikuwa unasikia Mambo ya Mbweni haya, unaona?
Hatari. Mambo ya Mbweni.
Unaona mambo ya Mbweni haya?
Hatari.
Mambo ya Mbweni unayaona hayo? Mambo ya Mbweni unayaona hayo? Mambo ya Mbweni unayaona hayo mdogo wangu?
Mbweni ni zaidi ya hapa.
Ili maana ile ni kasri kabisa. Nitakurushia hii video, hii ni kasri. Usiona ilivyo kubwa. Hebu angalia hapa. Umeona?
Hatari.
Mambo ya Mbweni.
Mambo ya Mbweni. Kwenye zile B 1.5 umeongeza ngapi?
Nitakuwa jirani na Nape Nnauye Mbweni, barabara ambayo inakwenda kwa Nape Nnauye, mwingine ule watu kama watatu wanne wakubwa hivi. Nitakuwa majirani nao, majirani Mbweni.
Utakuwa majirani nao.
Kwa hiyo
Kwenye bilioni 1.5 ulioweka Kigamboni pale umeongeza ngapi?
hadi sasa hivi imeteketea bilioni 2.
Bilioni 2.
Kwa sababu hii ukiacha rooftop huku na swimming pool, ile rooftop itakuwa inatua helicopter. Yani inaruhusu helicopter kutua juu na kushuka kuingia ndani.
Na kushuka.
Kwa hiyo you never know, maisha yanaweza kubadilika mbele nikawa na riski. Kwa hiyo sasa kwenye rooftop itatumika kama kutumia helicopter mimi kutua sasa.
Kutua. Unaweza ukatimiza na ndoto za Diamond za kununua helicopter.
Sasa Mwambino sasa aliwadanganya ndege sio kwa hapa mdogo wangu.
Nne za mbele private.
Si umeona hizo kina Davido wananunua kila siku magari. Msanii unakuwa kutokana na magari, asset. Haijalishi ni liability au nini, unatakiwa uwe na asset mbalimbali. Ushapata eh? Lakini angalia yeye toka amenunua ile Rolls Royce mpaka anafanana nayo. Rolls Royce breki zina kutu. Rolls Royce inatoka mara moja, kile kitoka imeenda kwenye klabu.
Hamna
Angalia wenzake kina Davido wanavyotembelea magari, kina Lamborghini, sijui nini, kina Walker. Yaani magari makali makali. Yeye amestaka, amenunua nyumba moja tu Dubai. Nyumba yenyewe 50 kwa kanunua miguu 25 kwa 30, huwezi kuweka fence.
uwezo.
Naijua nyumba alinunua Dubai. Najua si Suri ataionyesha, yupo anafanya marekebisho ya rangi rangi. Lakini nyumba hii hapa, barabara hii hapa, hauwezi hata kuweka fence, gari zinakaa nje. Acha kujilazimisha vitu usivyoviweza Mwambino. Kwani kuna ulazima gani kununua nyumba Dubai?
Bilioni 2 mpaka sasa hivi na bado finishing, bado vitu kibao, bado.
Bano, nilienda Dubai, vitu ndio vinashuka na Silent Ocean. Umenisafirishia mzigo pale, vioo, tiles, mataa, socket zote zimesafirishwa na Silent Ocean kutokea moja kwa moja China.
Sere ndio shame.
Na nitakwenda Dubai kwa sababu ya nakshi nakshi za sebleni. Nakshi nakshi za sebleni ndio zitanishughulisha sasa.
Hatari. Hiyo ndio itakuwa nyumba ya ndoto yako kwa hiyo.
Yes, nafikiri hii inaojenga White House itakuwa ni ndoto. Hii ni ndoto ya Wakati nimeanza kuwa maarufu nakumbuka nilikuwa na marehemu Ruge, nikamwambia marehemu Ruge nataka nijenge nyumba juu ambayo helicopter inatua. Ruge aliniambia Ruge aliniambia mpumbavu wewe, hela yenyewe kwa pia kuigiza hii.
Miaka mingi sana.
Nikamwambia I'll make it. Kwa hiyo ndoto yangu mimi nyumba nijenge, lakini kwenye hii nyumba juu iwe inatua helicopter. Sababu juu kuna rooftop afu helicopter inatua, maana naweza nikashuka kukiwa na foleni na shida, nashuka naingia chumbani natoka na tambaa.
Unachukua unachokitaka Inawezekana.
Na inawezekana, inawezekana. Kwa nini isiwezekane?
Ni jumba ambalo utaishi rasmi mwenyewe kwamba hii ndo nyumba.
Yes, hii nyumba Ah, Kigamboni no, hapa Marichui.
Kigamboni unapangisha au?
Sasa hivi si yupo chuo, yupo shule Marichui. Kwa hiyo anakuwa akirudi shule ndio sehemu yake ya kuishi kwa sababu tayari sasa hizi form 1. Kwa hiyo baada ya miaka 4 anakuwa form 4. Anatakiwa awe na nyumba yake.
Na nyumba yake.
Namtafutia kagari kake kadogo na nyumba yake. Maana akimaliza form 4 anakwenda Paris kusoma. Kwa hiyo akisoma Paris anakuwa na apartment yake hapa. Akirudi anakuwa na kwake.
Kama anapangisha
Akirudi mwenyewe maamuzi atakuwa ya kwake. Yes, mimi nitakuwa nakuja kumwangalizia mimi na mama yake.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.